BongoZozo, niko na mwenzangu Craig. Huyu ndio Mswahili haswa, hadi anashika nyoka. Sisi tunacheza golf hapa Lugalo. Mimi BongoZozo nacheza golf Lugalo, mchezo wangu naupenda sana. Niko na mshikaji wangu Craig, huyu namuita mshauri wangu mmoja wapo na washauri wengi sana. Huyu Mwafrika haswa, mpaka anaokota hadi nyoka yani, labda sijui ana kichaa hivi. Ehe, Craig sema.
Aha, salamu kwa wote hapa. Ndio niko na BongoZozo na nimefurahi sana amekuwa balozi wa hiari.
Eti ananiita BongoZozo. Huyu jamaa maneno anajua, lakini yeye ananifundisha. Hata ulinifundisha neno gani leo? Bongoya.
Haya, Kibongoya.
Kibongoyo. Nilimwambia utatema meno, alisema eti atabaki kibongoyo. Hehe, nini?
Kibogoya. Kibogoya.
Kibogoyo. Eti sio bongoyo. Bongoyo ni kile kisiwa. Sasa leo naomba nikuulize swali. Kwanza umekubali kwamba golf na wachezaji wote watakubali golf ni mchezo wa kibahati, bahati nasibu, si ndio? Umebisha?
Bahati nasibu, lakini wakati huu huu unahitaji utaalamu fulani.
Bwana, mimi naona kwamba unapiga shot nzuri kawaida, yani hapiga shot nzuri inagonga mti unaenda pembeni. Sasa bahati hiyo, lakini leo bahati yangu imekuwa nzuri sana, yani kila naelekea kwenye maji hivi unagonga mti unakuja kwenye green au fairway. Inakuwaje? Kwa nini?
Naamini yani kwako wewe unapata thawabu fulani kwa kuchangia damu kwa hiari juzi. Wakati ulienda kwenye damu salama na ulichangia damu, basi ndio bahati yako. Yani Mungu ameona.
Mungu ameona.
Waafrika ni kama taswira, vyema vyote hukurudia.
Kumbe siri ukitaka kupata bahati kwenye mchezo wako, kumbe unaenda kuchangia damu, then unaenda uwanjani unakuta hata kwenye mpira unakuta mpira wako haugongi mwamba tena, unaingia ndani. Na gofu mchezo wa bahati, nenda kachangia damu kabla ya kushindana golf. Mimi BongoZozo niko na Craig Fella, fujo usifanye nini?
Isiyoumiza.
Ehe. Ajabu sana, ngoja tumuulize huyu. Huyu amepata eagle ya kwanza, bonge la chip mbali sana hivi. Hey, unajisikiaje? Here, this guy's got his first eagle ever chip in 50 yards.
Aha, kwa vile ulichangia damu, because you did it, I've had your luck and laki moja kwa kadi yangu, please.
Unajua nilisemaje?
Laki moja kwa kadi.
Nilisemaje? Nikasema wewe ukiingiza hiyo leo eagle yako ya kwanza nitampa kadi wako 100,000. Bidi nianze kuhesabu sasa. Mwanzo niseme mtu yote kaipata eagle kapata 100,000, sio yeye, kadi wake. Ndio basi upokee.
There you go.
Yeah.
There you go. Enjoy, Enosh. Haki yako hii. Mimi naondoka na eagle, wewe unaondoka na laki.
Asante. Unajua nini? Sababu ulipata eagle ni wewe ndio uliniambia nichangie damu. Mungu ameona.
Amina.
Nimeshinda 100,000 kutoka kwa BongoZozo. Bosi wangu kapiga hole in one. Eagle kapiga eagle.
Sio wale eagle, eagle.
Ni 100,000.
Kwa Kiswahili eagle ni nini?
Eagle ni shoti mbili ndani ya shimo.
Kwa Kiswahili tunasemaje eagle? Eagle, neno eagle.
Yani hapo tu tungesema nini?
Tausi.
Sio kiwewe.
Tausi, tausi ni eagle. Mwewe ni hawk au wapi?
Mwewe, mwewe, mwewe.
Yawa wote hawaje basi huyu amefurahi.
Nimeshinda 100,000.
Tausi.
Tao, labda tao.
Asante sana.
Mimi BongoZozo niko hapo Lugalo, sehemu ya kuchezea golf na hawa watoto wangu, maanake watoto wote wa Kitanzania ni watoto wetu jamani. Tumetoka kwenye golf, tumecheza kwenye joto na nini, nimekuta hawa watoto ndio wanajifunza. Hawa watoto watakuwa wachezaji kwa kizazi kinachokuja. Basi nyewe watoto mnasemaje? Fujo isiyoumiza! Here in Tanzania, golf is different to anywhere else in the world. If you and your friends play golf and you can't seem to win, you keep going to Spain or Portugal and play on these beautiful courses but can't win. It's all different here in Africa. In Africa, it's a test of endurance against the sun. So come to Africa and play on these beautiful courses. There are about 7 or 8 courses in the country, some underneath the big and impressive Mount Kilimanjaro. Come to Tanzania to play golf. BongoZozo. I don't know what to say in case of fujo isiyoumiza. Sema fujo isiyoumiza.
Fujo isiyoumiza.
Lakini unafanya kwa ile sauti kubwa, unafanya fujo isiyoumiza.
Fujo isiyoumiza.
Kwa pamoja, fujo isiyoumiza.
Fujo isiyoumiza.
Okay. Bwana, umenikata kichwa, naona kabisa unaelekea.
Nakuchukua.
Utabaki kuwa
Kibogoyo tena.
Utabaki kwa kibogoyo kama umekata kichwa. Yaani nisimame hivi kweli?